Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hili kidogo.
Ni kweli tunahusishwa na Feisal kwa ukubwa, na sisi tunafurahi kama timu kubwa miongoni mwa timu kubwa za Tanzania, na miongoni mwa vitu ambavyo tuna mpango wa kuvifanya. Matokeo leo yalikuwa 3-2, sio?
Naam.
Goli la tatu na la nne sisi tutafunga nje ya uwanja na litafungwa kwa ukubwa wa namna yake. Inawezekana mnasikia kuhusu tetesi za Feisal, fine, tuko happy kuhusishwa nazo, lakini kuna wengine wakubwa zaidi kuliko Feisal ambao tunahusishwa nao na ambao tuna uhakika tayari tunao na tumenasa saini zao. Watu watashika vichwa kwenye usajili ambao tutafanya this time around, na ndio maana hamtuoni kuwa na pressure yoyote. Tunapoteza mchezo wa kwanza baada ya mechi 11. Sisi ni kitu cha kujivunia kwa sababu tulipiga winning streak ya mechi 8, ikiwemo mechi kubwa ambazo watu walidhani pengine tunaweza kuwa underdog na tuliingia kama underdog kweli, lakini tukapata ushindi, lakini tukatoka sare mechi mbili za kwanza za raundi hii ya pili. Leo tumepoteza mchezo wa kwanza tangu kuanza kwa raundi ya pili, lakini baada ya mechi 11. Kwa hiyo nafikiri tension ni kubwa kwa sababu timu kubwa leo imepoteza mchezo, lakini timu kubwa inakwenda kuwafurahisha mashabiki wake na mashabiki wa timu pinzani hivi karibuni. Tunafanya usajili mkubwa sana. Toa hizo tetesi ambazo mnasikia, nawaambia hamko tayari kwa usajili ambao unafuata wa Azam FC.
Hizi tetesi kwamba kapewa nyumba, kapewa gari, kapewa mamilioni ya pesa na tayari hayupo tena katika upande mwingine na amewaga pia ule upande ambao alikuwepo, na hivi sasa huenda siku za hivi karibuni mkamtangaza rasmi. Ni za kweli?
Siwezi kuthibitisha direct kuhusu Feisal Salum. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba Feisal amesajiliwa na Azam FC, lakini kwetu ni utaratibu. Mchezaji yoyote mkubwa anapoingia Azam FC au staff yoyote mkubwa anapoingia Azam FC, ni lazima utapewa nyumba, utapewa gari zuri, utakuwa treated kama ambavyo unapaswa kuwa treated, na sio kwenye kucheza tu pale kwenye pitch kama mchezaji, hata staff. Kwa hiyo sisi kwetu huo ni utaratibu, yani kulelewa, kupewa nyumba nzuri, kupewa gari nzuri, kupewa maslahi ambayo ni mazuri, ni vitu ambavyo tunavifanya kwa ubora sana pale Chamazi. Kwa hiyo Chamazi ni pema, anayetaka aje. Nafikiri focus yetu kwa sasa iko kwenye mchezo unaofuata, huku tukiendelea na harakati zetu za usajili. Breaking news ambayo nawapa ni kwamba usajili wetu utatambulisha wachezaji watano kwa wakati mmoja, sehemu moja, with a grand entrance. Kwa hiyo kila mtu atafurahia na atajua kwamba kweli Azam FC ni timu kubwa.
Watano mnawatoa wapi? Timu hizi hizi kubwa za Tanzania?
Wako wanaotoka hapa nyumbani Tanzania na ni wachezaji wakubwa, na wapo ambao wanatoka nje ya Tanzania ni wachezaji extraordinary ambao wanafaa. Ni hadhi ya wale kina Kipre Tchetche tulioleta kipindi hicho, Kipre Balou, ni hadhi ya wachezaji wakubwa ambao wamewahi kucheza pale Azam FC kwa mafanikio. Kwa hiyo ni aina hiyo ya wachezaji ambao tutaleta hapa, wawili kutoka nje, watatu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kishindo chake ni kikubwa sana.
Semaji, kwa nini kumekuwa kuna hizi taarifa? Nadhani tufikie mwisho sasa. Unahisi ni kwa nini watu wamekuwa wakimuhusisha zaidi Feisal kujiunga na Azam FC?
Kwa sababu Azam FC ni timu kubwa, obvious, unategemea akiondoka timu kama ile ambayo anaichezea sasa hivi anaweza kukimbilia timu gani? Zitatajwa timu tatu kubwa za juu, pengine Simba, Yanga, Azam, lakini watu possibly wamespeculate baada ya yeye kuaga, licha ya kwamba sisi hatujadhihiri na kitu chochote wala yeye haja confirm kitu chochote. Watu wameangalia wakajua timu kubwa ambayo anafaa kwenda kucheza ni Azam FC, so we are happy.
Mkisikia kauli za ukuaji mnaumia? Kuna namna inauma.
Tunasikia raha kwa sababu Tanzania kuna watu milioni 61 na supply ya ukwaju Tanzania inaweza ikawa pengine kwa asilimia 65 mpaka 75 bidhaa zote za Azam Group, Bakhresa Group of Companies, sio? Wanatumia asilimia 75 mpaka 90 ya bidhaa zetu. Kwa hiyo mimi siogopi kuhusu ukwaju, siogopi kuhusu deli la ice cream, siogopi kuhusu ngano, siogopi kuhusu chochote kwa sababu we've all been there. Tuna television kubwa Tanzania, tuna timu kubwa Tanzania, tuna viwanda vikubwa, tunajivunia kuwa sehemu ya Tanzania kuwa hapa ilipo tukiwa tunahudumia 90%, kwa sababu kila siku iendayo kwa Mungu kuna kiasi cha pesa nyingi ambacho kinaingia kwa sababu ya Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwadhihaki kwa sababu ni kudhihaki ukwaju sasa hivi na wadhihaki na hao Watanzania ambao wanaula na dhihaki na hicho kiasi ambacho kinaingia kwenye account zetu kwa sababu ya huo ukwaju.
Jezi nyeusi.
Kwa hiyo I don't mind, ni kitu kinachonifurahisha na najisikia kutania kuhusu ukwaju. Welcome on board.
Jezi nyeusi leo.